Kutoka kaunti ya Kakamega linalojulikana kama G8 limekemea vikali tabia ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kutumia majukwaa ya hadhara kurushiana matusi na kutoa matamshi yanayoweza kuchochea uhasama miongoni mwa wafuasi. Wakizungumza katika mikutano tofauti katika maeneo ya Ikolomani, Khwisero, Shinyalu na Malava, wabunge hao wakiongozwa na Bernard Shinali wamesema kwamba hawatakubali siasa za matusi wala matumizi ya vijana kuzua vurugu kwenye mikutano ya umma. Aidha, viongozi hao wamewahimiza wakaazi wa Magharibi kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto ili kuweza kufanikisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Kauli zao zinajiri siku mbili tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuzuru kaunti ya Kakamega na kutoa onyo kali kwa wanasiasa wanaodaiwa kufadhili magenge ya vijana, akisema kwamba hali hiyo inachangia ongezeko la visa vya uhalifu katika jamii.
Sisi hatutaki nyumba yetu ya Western ipoboke. Mambo yetu hatutaki matusi, tufanye maendeleo, tufanyie watu kazi. Wale wanashindwa kufanya kazi, hiyo ni shauri yao. Tupeane heshima kwa sisi wenyewe, kwa viongozi wale wako. Siri ni moja, kama hujapenda mtu 2027 itafika.
You did not elect us into drama, theatrics and comedy. You elected us to be action-oriented leaders. Na lazima tuone, hata sisi wahubiri tunasema njia inayoenda kwa Mungu ni nyembamba, ni wachache ambao wanaiona. Njia ya sisi kupata maendeleo ni kufanya kazi na serikali ambayo iko.
Ameweka 2.1 billion kwa mambo ya stima. Hiyo hatujaona.
Nataka niambie hao watu wanatoa matusi. Kiti ya chairman ilienda. Hiyo nilienda nayo. Si mnaona nakaa safi? Si nakaa kama chairman? Ama ambia hiyo wangwana wawache matusi, bado maneno.
Jamii ya Mulembe lazima iheshimiwe. Na wanapokaa kwa meza wakigawa rasilimali za taifa ya Kenya, mpaka kiongozi wetu kutoka kwa jamii akuwe pale. Wakigawa barabara tunapata yetu. Wakigawa stima tunapata yetu. Hii hospitali itatupunguzia safari za kwenda Yala, itapunguza safari za kwenda Butere, itapunguza safari za kwenda Mbale na kwenda Kakamega. Unaenda pale Khwisero Health Center, unaambiwa mtoto hawezi toka vizuri mpaka ukimbizwe, hakuna ambulance hapo, unaanza kutafuta Probox. Ukifika pale Humailo, mtoto amekufia kwa tu.
Hatuwezi tukawacha maendeleo kwa mtu mwingine. Lazima tushike maendeleo, kila ambacho kinaendelea sehemu zingine. Ukikuja hapo, Mheshimiwa Ikana amejenga hii shule, anajivunia. Ukikuja kwangu, mama Mheshimiwa Ruto pia amepeana stima. Mheshimiwa Ikana akipata, Mheshimiwa Aseka amepata, mimi pia nimepata.
Watu wa Kakamega County wote sasa saa hii tuko ndani ya serikali. Hiyo mambo ya kukaa kwa fence, mara kukaa kwa upinzani, hiyo sasa ni mambo ya kitambo.
Na bila shaka mtazamaji, dakika 50 imekatika baada ya saa 4 kamili saa za Afrika.